Ni usiku wa Agosti 5, 2025. Ripota wako wa Ayo TV, niko wilayani Kongwa mkoani Dodoma, ambapo nakuletea matokeo ya kura za maoni katika jimbo la Kongwa, ambapo aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ameshinda kura za maoni za ubunge wa jimbo la Kongwa kwa kupata kura 5690. Akitangaza matokeo haya leo Agosti 5, 2025, mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ni katibu wa CCM wilaya ya Kongwa Joyce Mkaugala amesema jumla ya wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo ni 16,576 na waliopiga kura ni 12,222, ambapo kura zilizoharibika ni kura 79 na kura halali zilizopigwa ni kura 12,143. Huyu hapa katibu wa CCM akitangaza matokeo hayo.
Chama cha Mapinduzi. Majina yangu Joyce Ibrahim Kaugala, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kongwa. Nipo hapa kutangaza matokeo ambayo tumeweza kuyapata. Kama mnavyojua, Chama cha Mapinduzi leo kimefanya kazi kubwa ya wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo, wajumbe wa mkutano mkuu wa kata wa CCM kuweza kupiga kura za maoni ambazo ni kura za kuweza kuwachagua madiwani na kuweza kuwachagua wabunge. Kwenye jimbo letu la Kongwa tumeweza kufanya uchaguzi huo ambao ulianza kufanyika leo tarehe 4 kuanzia saa 5 asubuhi kwenye katika kata 22 za jimbo la Kongwa. Na katika uchaguzi huo ulipofanyika kwenye ngazi ya udiwani, wapo madiwani ambao wameongoza kwa kura za maoni, lakini pia kwenye ngazi ya ubunge pia waligombea 10, na katika hao 10 matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Katika matokeo yetu ya kura za maoni yaliyopigwa leo, tulikuwa tuna idadi ya wapiga kura kwenye jimbo 16,576 kwenye ngazi ya jimbo, na kwenye ngazi ya kata tulikuwa tuna wapiga kura 17,893. Lakini katika ngazi ya jimbo walioweza kupiga kura walikuwa ni 12,222. Katika asilimia hiyo imekuwa ni asilimia 73 ya watu waliojitokeza kwenda kupiga kura leo kwa ajili ya kuchagua wabunge. Na katika kura hizo tumeweza kupata aliyeongoza kwa kura, maana tunavyojua chama chetu kura za maoni sio kura za ushindi, bali ni kura zinazoweka maoni kwa ajili ya vikao vya uteuzi viweze kuteua. Kwa leo katika kura zetu za maoni katika ngazi ya jimbo kwa 12,000 walioshiriki kupiga hizo kura za maoni, katika ngazi ya ubunge tumeweza kuwa na matokeo kama ifuatavyo. Ni wagombea walikuwa 10. Dada yetu Ngaya David Mazanda aliweza kupata kura 195. Lakini pia ndugu yetu Balozi Emmanuel Ruwembe Mbena aliweza kupata kura 2. Lakini pia kura 232 akawa mtu wa pili. Lakini pia kaka yetu Pasco Mainyila amepata kura 331, na mtu wa nne alikuwa Philip Chiwanga ambaye amepata kura 358. Lakini pia mtu wa tano amekuwa Elias John Mdao ambaye amepata kura 435. Lakini pia mtu wa sita ameweza kuwa Simon Saulo Ngatunga ambaye amepata kura 517, na mtu wa saba amekuwa Samora Stanley Mshanga ambaye alipata kura 544. Mtu wa nane amekuwa Deus Seif ambaye amepata kura 1260, na mtu wa tisa Isaya Moses Mgulumi ambaye amepata kura 2602, na mtu wa 10 amekuwa Jobu Yustino Ndugai ambaye amepata kura 5690. Basi Aliyeongoza katika kura za maoni katika jimbo la Kongwa ni Mheshimiwa Job Yustino Ndugai ambaye pia ni spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyepata kura 5690. Kidumu Chama cha Mapinduzi!